Nje ya ulingo ndiko ambako unapata nafasi ya kwenda kuchota maarifa yote ambayo yanahusu mchezo wa boxing, maarifa yote ambayo yanahusu ile sayansi tamu ya mchezo wa boxing, sweet science ya mchezo wa boxing. Nje ya ulingo ndiko ambako unapata nafasi ya kuwafahamu kiundani mabondia, wadau kwa maana ya mapromota, makocha na kila mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine yuko sehemu ya mchezo wa vitasa ama boxing. Nje ya ulingo ndiko ambako unapata nafasi pia ya kujumuika na yale yote ambayo yanatokea maeneo mbalimbali nje ya mipaka ya Tanzania. Ni nje ya ulingo ndiko ambako unapata nafasi ya kuwa karibu na mchezo wako pendwa kabisa wa vitasa ama boxing. Na langu jina ni Aidan Mlimila, ndiye ambaye niko nawe siku zote hapa kukuongozea mchakato mzima wa kuyachota yale maarifa ambayo yanahusu mchezo wa boxing. Na leo hii tutakuwa na mmoja kati ya vijana ambao wanapikwa, wanatengenezwa. Tumekuwa tukizungumza hapa mara zote umuhimu wa kumwandaa bondia kuanzia kwenye umri mdogo, lakini pia umuhimu wa bondia kupitia kwenye michakato ya amateur boxing ama ngumi za ridhaa. Tutaungana naye na utaenda kumfahamu ni nani hasa ambaye tuko naye siku ya leo. Ni mmoja kati ya vijana ambao clip zake za video zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha akiyafanya yale yote ambayo yamekuwa yakifanywa na wengi ambao tayari wana majina makubwa kwenye mchezo wa boxing. Lakini kama ambavyo nafahamu, Nje ya Ulingo ni kipindi ambacho huwa tunapata nafasi ya kwenda kutazama stori mbalimbali, taarifa mbalimbali za boxing ambazo zinakuwa zimetokea maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Na huu ni wakati wa mimi kukupeleka wewe mtazamaji wa Azam TV kwenda kuzitazama taarifa mbalimbali, stori mbalimbali za boxing ambazo zimetokea kila kona ya ulimwengu huu.
Mtazamaji wa Nje ya Ulingo, ni kukaribisha kwenye mkusanyiko wa taarifa za masumbwi ambazo zimetokea kwenye mataifa mbalimbali nje ya mipaka ya Tanzania. Na moja kwa moja tuanze kwa kutazama taarifa za michuano ya Olympic ambayo imemalizika rasmi siku ya Jumapili jijini Paris nchini Ufaransa. Kwenye upande wa boxing, Afrika haijaweza kufanya vizuri kutokana na ukame wa idadi ya medali ambazo imeshinda, huku ikifanikiwa kushinda medali moja pekee ya dhahabu kupitia kwa mwanadada Imane Khelif kutoka nchini Algeria. Imane alifanikiwa kushinda medali hiyo ya dhahabu katika kilo 66 mara baada ya kumchapa bondia Liu Yang kutoka nchini China kwa pointi za majaji wote watatu. Haikuwa rahisi kwa Imane kufanikisha ushindi huo kutokana na kukumbwa na upinzani mkubwa wa kejeli juu ya jinsia yake, huku wengi wakisema alijibadilisha jinsia kutoka wanaume kwenda kuwa mwanamke, tuhuma ambazo hazikuweza kumzuia kufanikisha ushindi huo mkubwa wa taifa la Algeria na Afrika kwa ujumla. Wakati huo, kamati ya kimataifa ya Olympic IOC imeuondoa mchezo wa boxing kwenye orodha ya michezo itakayochezwa katika michuano ya Olympic ijayo ambayo itafanyika jijini Los Angeles, USA. Hilo limethibitishwa na rais wa kamati hiyo Bwana Thomas Bach, ambaye amesema boxing hautakuwa sehemu ya michuano ijayo kutokana na kutokubaliana kwenye baadhi ya mambo na shirikisho la ngumi za ridhaa la kimataifa IBA. Kwa mara ya pili mfululizo sasa, boxing kwenye michuano ya Olympic imekuwa ikisimamiwa na kamati ya Olympic yenyewe badala ya IBA kama ilivyokuwa huko nyuma. Thomas Bach amesema kuwa wamelipa shirikisho hilo mpaka mwishoni mwa mwaka ujao kuweza kutatua changamoto hizo, na kama itashindikana basi maamuzi yatabaki kuwa haya haya kuiondoa boxing katika michuano ya Olympic ijayo ya mwaka 2028. Tukiondoka hapo sasa, tumtazame mwenyekiti wa kamati ya burudani ya Saudi Arabia Turki Alalshikh, ambaye rasmi ametangaza kufuta mpango wa kuandaa pambano la masumbwi kati ya bondia Terence Crawford na Canelo Alvarez ambalo tayari alikuwa ameanza mazungumzo na mabondia hao. Kwa mujibu wa Turki, maamuzi hayo yamefikiwa kutokana na Canelo kuzungumza kutofurahishwa na namna Turki anafanya kazi zake, huku Turki akijibu kwa kusema kuwa Canelo alikuwa akitaka kiasi kikubwa cha pesa ambacho hakikuwa na uhalisia. Akienda mbali kwa taarifa hiyo kwa kumshutumu Canelo kupenda mapambano marahisi, ndiyo maana amekuwa muoga kupigana dhidi ya mabondia ambao wanaonekana kuwa tishio. Turki amesema kwa sasa anaelekeza nguvu zake katika kuandalia mapambano mabondia wengine kama kina Terence, Usyk, Na wengineo. Na sasa tumalize kwa kumtazama bondia kutoka DRC Martin Bakole ambaye wiki iliyopita aliushangaza ulimwengu mara baada ya kumpiga kwa KO ya raundi ya 5 Mmarekani Jared Anderson. Mwamba huyo mwishoni mwa wiki iliyopita alipata mapokezi ya kifalme alipokuwa akirejea nchini kwao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya kufanikisha ushindi huo, maelfu ya raia wa Kongo walijitokeza kumpokea bondia huyo na kufanya paredi kubwa kusherehekea ushindi wake kubwa ambao tayari umeweza kumtambulisha vyema kwenye ulimwengu wa masumbwi. Kwa sasa majina mengi kwenye uzito wa juu yanatajwa kama wapinzani wake wajao, ingawa bado haijatajwa taarifa rasmi ya nani hasa ambaye atazichapa naye kwenye pambano lijalo. Ni hayo tu pekee tuliokuwa tumekuandalia kwenye dondoo za nje ya ulingo kwa siku ya leo. Ulikuwa nami mguu wa dhahabu Sharif Bayona, hadi wakati mwingine.
Sasa ni wakati wa kwenda kumfahamu kwa kirefu ni nani hasa huyu kijana ambaye umekuwa ukizishuhudia clip zake za video akifanya pad work, clip zake za video akifanya sparring, clip zake za video akifanya shadow boxing, clip zake za video akicheza mapambano rasmi ya amateur boxing kwa sasa. Niambie,
Mambo yanaenda vizuri.
mitaani, nyumbani wanasemaje?
Wao wanasema tu. Wengine wanajua kama mimi champion, lakini wengine hawajui.
Hawajui. Kwa nini hawajui?
Si hawajui. Hawajui kwa sababu hawanioni katika maklipu, hawafuatiliaji katika michezo ya ngumi.
Ah, okay. Ila wachache wanakufahamu.
Wanajua.
Nimesikia stori zako. Wewe ni mkorofi sana mtaani. Unatumia maarifa yako ya boxing kuwapiga wenzako.
Mimi sio mkorofi.
Kweli?
Sio.
Nimeambiwa bwana wewe bwana unawaonea sana wenzako mtaani, nyumbani.
Mimi sio watu. Watu wenyewe wanaanza ugomvi, mimi naachaga.
Unawapiga?
Siwapigi.
Hawapigi kweli?
Kweli.
Shapata kesi nyingi sana.
Mimi sipigagi watu.
Mara mwisho kupigana mtaani ilikuwa lini? Yaani kupigana kwenye ngumi za mtaani mtaani.
Mimi mara mwisho ilikuwa muda kidogo, nilipigana nikampiga mtu
Mwaka gani?
nilipokuwa darasa la 7 mwaka 2021.
Okay. Ilikuwa wapi? Ilikuwa shule au
Mtaani.
ilikuwaje hiyo siku?
Wenyewe wanaanzaga ugomvi wao.
Yaani nataka nijue ilikuwaje. Ni huyo mtu alikufuata kuchokoza au mligombanishwa? Nini kitokea?
Tulikuwa tunacheza mpira.
Aha.
Tulipokuwa tunacheza mpira yeye alikuwa anacheza vibaya. Mimi nikamwambia
Akucheza rafu.
hapo. Mimi nikamwambia kausha, yeye akasema wewe vipi unatakaje?
Kwa hiyo ukasemaje?
Mimi nikataka kuepusha ushari, yeye akataka. Nikamgusa kidogo tu mbavu basi.
Body punch au sio? Ilikuwa ni hapa kati ya nini au jab ya tumbo?
Left hook ya chini huko.
Kwenye mbavu. Baada ya hapo
Ndo wazazi walivyojua, kocha
Kongo moja papa akashuka chini au
nilimtekenya kweli kabisa kwenye mbavu. Ndo wazazi wakajua, wakamwambia kocha, akasema niache ugomvi. Nikiendelea ugomvi nitakuwa sifanyi mazoezi.
Umekulia wapi?
Nilikulia pale pale Manzese, lakini sasa hivi Tandika kwa shangazi zangu.
Manzese ni moja kati ya maeneo ambayo huwa inasemekana watoto wengi sana ambao wanakuwa wamekulia kulia pale wanakuwa wakorofi wakorofi, wanakuwa wengi wao hawapendi shule. Kwako ilikuwaje?
Kwangu nilivyokuwa na Manzese, baba ndo akanipeleka Tandika kule. Kwa hiyo Tandika nasoma shule kule.
Kama miaka mingapi?
Miaka mingi tu. Kule Tandika miaka mingi mpaka sasa hivi. Ijumaa ikifika ndo nakuja Manzese kufanya mazoezi.
Okay, kwa unakaa Tandika sasa hivi.
Sasa hivi nakaa Tandika Manzese.
Ila mazoezi Manzese. Nimesikia pia babako aliniambia unazembea zembea sana shuleni. Ni kweli uko vipi?
Shuleni sizembei.
Kweli?
Kweli.
Nataka nifahamu maendeleo yako ya darasani.
Darasani mtihani wa mwisho form
Ulivyokuwa primary ilikuwaje kwanza kabla kwenda sekondari?
primary. Primary darasa la 7 nilipokuwa navyoelekea sekondari nilipata B.
B. Na darasani kwenye ile mitihani ya mwezi, sijui mitihani sijui ya kila wiki, huwa unashika nafasi ngapi?
Na kwa nafasi ya primary na kwa 10 bora.
Primary, ukiwa primary. Kwenye bora kati ya wanafunzi 15 au 10 ngapi?
15. 15.
Kwa 10 kati ya wanafunzi 15. Sasa hiyo namba mbona sio nzuri? Au usomi nini?
Nasoma lakini kuna muda mwingine nashika nafasi za juu, lakini kuna mwingine muda mwingi ndo nashika nafasi ya 10 10.
Hiyo ni 10 kati ya wanafunzi wangapi?
Wanafunzi wengi 200.
Ah, okay. Nijua wa 10 kati ya wanafunzi 10. Ah. Kwa ni wa 10 kati ya wanafunzi.
200.
Na matokeo yako ya darasa la saba kwenda sekondari yalikuwaje?
Ndo matokeo yangu nilipata B.
B.
Ndo nikapangiwa shule ya Tandika pale.
Kwa umechaguliwa kule kule Tandika. Na sasa hivi kwa form ngapi?
Sasa hivi niko form 3.
Form 3. Ni nani mwingine ambaye anafanya kama kile ambacho unafanya kwenye familia?
Ya familia hamna.
Ni wewe.
Mimi tu.
Kwa nini? Yaani kwa nini kwako ilikuwa rahisi kufuata kile ambacho baba alikuwa anafanya zamani?
Mimi zamani nilipokuwa mdogo nilikuwa namuonaga baba pale anaenda kupigana. Hapo na mimi nikiona namuona baba akampiga mtu, na mimi nikaanza kuupenda.
Kwa hiyo alikuwa anakubeba mnaenda wote kuangalia ngumi. Ngumi gani ambayo unaikumbuka sana ambayo baba yako alicheza?
Umeelekeza
Ambayo alicheza ambayo unaikumbuka mpaka leo?
ya na Bakari Dunda
Hii ilikuwa wapi?
ilikuwa PTA.
Ehe, ilikuwaje hiyo fight?
Alimpiga KO.
Okay. So alipoteza ile fight mzee wako.
Alimpiga KO.
Raundi ngapi?
Ilikuwa raundi ya 4.
Raundi ya 4. Akashinda knockout. Kwa baada ya pale
Ndio hapo na mimi ndo nilipokuwepo ndo nikaupenda mchezo. Hapo nilipokuwa mdogo hapo.
ni okay. Na ni pambano gani ambalo mzee wako alicheza akapoteza ambao unalikumbuka?
Akapoteza. Sikumbuki.
Nakumbuki. Kwa hiyo nakumbuka aliyoshinda.
Aloshinda na juzi hapa ameshinda.
Eh?
Na mwaka uliopita alishinda tena.
Alipigana tena? Eh. Kwa wale pigwa ukumbuki hapo. Unaona kumbukumbu nayo.
Alopigwa
Hauje kuona akipigwa.
sijawahi. Amepigwa lakini mimi sijawahi kumuona akipigwa.
Okay, kwa mzee wako alikuwa anakuchukua mapambano zidi ya ndizi sio?
Sio ndizi ndizi.
Zidi ya ndizi na kubeba pa mkashangilia ushindi. Eh.
Alikuwa anapiga na watu wagumu.
Eh. Kwa yote ambayo uliwahi kupata nafasi ya kwenda kuyatazama mzee wako alikuwa amefanikiwa kushinda. Okay. Mwaka gani ulianza kujifunza mchezo wa ngumi?
Nimejifunza muda tangia na miaka 3.
Mitatu. Mitatu ulianza kujifunza nini? Miaka mitatu.
Ndo baba ndo alikuwa anaanza kunichukua kufanyisha mazoezi.
Miaka mitatu. Kwa hiyo unapiga, unafanya nini? Unapiga begi au unafanya nini? Unapiga pali?
Kwa baba akiondokaga mimi nachukua glove napiga ukuta.
Unapiga ukuta peke yako.
Peke yangu baba akija ndo ananionaga. Ndo akaanza naye kunichukua mazoezini.
Hiyo siku ya kwanza anakuta unapiga ukuta ilikuwaje?
Ilikuwa ndani usiku. Yeye alikuwa akaenda kuoga, mimi nikaondoka, nikachukua glove nikaanza kupiga ukuta.
Akakuta.
Anarudi ndo akaniona napiga ukuta, akaniuliza unapenda? Nikamwambia ndio, na ndo nikaanza
Okay, kwa akukugombeza wala kuchapa.
kunichapa.
Akaanza kufundisha hapo hapo. Miaka mitatu hiyo. Nataka kwanza umuelezee baba yako ni baba wa aina gani?
Babangu ni baba bora.
Kwa nini?
Anapenda kitu ambacho nakipenda mimi. Mazoezi yake mazuri, kila kitu. Anazingatia muda.
Ushawahi kumkwaza hadi akakuchapa au huwa akikasirika anakuaje?
Akasikia ananisema na mimi nafikiria tunaenda sawa.
Hajawahi kuchapa?
Hajawahi.
Kweli? Tangu
Labda nilivyokuwa mtoto.
okay. Ila tangu umekuwa hivi mpata akili hajawahi kuchapa. Mama?
Mimi siishi na mama.
Ah, okay.
Mama ndo nimeanza kuishi naye mwaka uliopita 2023.
Kwa sehemu kubwa ulikuwa unaishi na mzee. Na umesema Ngumi ulianza kujifunza ukiwa na miaka 3.
Mitatu.
Unakumbuka siku ambayo kwa mara ya kwanza mzee wako alikuchukua akupeleka gym kwenda kujifunza ngumi gym? Hiyo siku ilikuwaje? Na mwaka unakumbuka?
Ile siku ilikuwa niko na miaka 9.
Miaka 9.
Na kozi pale.
Knuckles. Kwa gym yako ya kwanza ilikuwa Knuckles. Baada ya kufika ilikuwaje?
Ndo nikaanza, baba akaanza kunifanyisha mazoezi, nikaanza kupiga begi.
Na baba yako zamani alikuwa Knuckles.
Yeye alikuwa kwa Nodi.
Sasa kwa nini alikuchukua akupeleka Knuckles?
Na kwa siku ndo kuna mabondia wakubwa kule.
Kwa ndio ukawaone. Na baada ya kufika ulimwona bondia gani ambaye ulimuona pale gym?
Nilimwona Mfaume, Oscar
Na nani?
na Pius.
Usimpenda. Na mara baada ya kwa mara ya kwanza kumuona au kati ya watatu yupi ambaye alikuwa unamfahamu kabla ya kumuona?
Nilikuwa mfahamu Mfaume.
Fome. Na mara baada ya kumuona mara ya kwanza ilikuwaje? Unakutana naye gym pap, Mfaume huyo hapo.
Nilijisikia vizuri ndo nikaambia tugusane gusane kidogo.
Mgusane gusane. Ngapiga sparring. Na Mfaume. Ilikuwaje hiyo sparring?
Ilikuwa sparring nzuri. Tulicheza vizuri.
Okay. Kwa baada ya pale
Baada pale ndo tukakumbatiana basi.
na baada ya hiyo siku ya kwanza ambayo alikupeleka hapo Knuckles, uliendelea kufanya mazoezi pale kwa muda gani?
Nilifanya muda kidogo mpaka walivyohama.
Hiyo ilikuwa wapi?
Ilikuwa Mabibo pale nako.
Pale pale ambako wako sasa hivi?
Sasa
Hiyo ilikuwa sehemu gani? Mabibo sehemu gani?
Mabibo kule nyuma. Muda kidogo.
Na kabla ya hapa ambako wako sasa hivi.
Kabla.
Na hapo ulikuwa ukitrain na mwalimu gani?
Huyo kocha. Kocha wangu ndo babangu.
Yupi? Kwa baba yako alikuwa anakuchukua anakufundisha mwenyewe pale pale gym. Baada ya hapo
Tunarudi nyumbani.
nataka nifahamu maisha yako ya nyumbani, yani ukiondoa maisha yako ya ngumi, mfumo wako wa maisha kila siku ukoje?
Mwango wa maisha na kwa Tandika kule. Naenda asubuhi shule, nikirudi nakimbia naenda uwanjani. Nafanya mazoezi, baba ananisisitizaga nikiwa kule nifanye mazoezi. Nafanyaga mazoezi kule. Nikirudi nakula, nakuta chakula nakula.
Kuna msosi au sio? Na muda wako wa mazoezi kwenye kile kipindi ambacho unakuwa uko shule, shule zimefunguliwa, unakuwaje?
Ndo nikitoka shule ndo
Kama saa ngapi?
saa 10.
Jioni. Kwa baada ya shule saa 10 jioni unaingia gym. Gym inakuwa kwa muda gani?
Mpaka saa 11.
Kutoka saa
Saa 10.
10 mpaka saa 10, kwa saa 1. Ambapo hiyo saa 1 unafanya mazoezi gani sasa?
Nakimbia uwanja ule, piga push up, tumbo napiga shadow, afu narudi.
Unakimbia round ngapi kwa
Nakimbia raundi 5.
tano? Mbona chache sana? Au zinatosha?
Zinatosha.
Na baada ya hapo ukirudi nyumbani
Nikirudi nyumbani naenda kuoga, nachukua msosi, nakula.
unakula. Hiyo kama saa ngapi?
Hiyo kama saa 2.
Saa 2 usiku. Baada ya hapo
Baada ya hapo nachukua madaftari naanza kujisomea.
unasoma. Unasoma kuanzia saa ngapi? Saa 3 hadi saa ngapi?
Mpaka saa 4 au inaenda saa 5.
Unaenda kulala. Kuamka
Shule.
saa 10, unaamka saa ngapi kila siku?
Saa 11.
Na moja asubuhi. Baada ya hapo ukiamka class. Sijaona ukiniambia kama unamsaidiaga mama sio baba shughuli za nyumbani.
Shughuli za nyumbani nafanyaga.
Wapo kwa nyumbani.
Kama siku ndo tukiwahi kurudi shule.
Yeah.
Ikiwa kama Ijumaa tunarudi saa 6. Ndo nikirudi nafanya kazi, alafu nikimaliza ndo naenda kufanya mazoezi.
Okay. Yeah.
Kwa kazi ni mpaka Ijumaa.
Muda mwingine nafanyaga tukirudi mapema.
Okay. Nafikiri kuna taswira tofauti unaiona kwenye Nje ya Ulingo kwa siku ya leo, na hiyo ni kwa sababu tuko na kijana mdogo ambaye bila shaka hamjawahi kumuona kwenye professional boxing, lakini wale wachache ambao wanafuatilia boxing kiasi ya Tanzania basi watakuwa wamewahi kupata nafasi ya kukutana na miongoni mwa clip zake akifanya mazoezi ya mchezo wa boxing na baadhi ya clip pia akiwa anapigana kwenye amateur boxing. Anaitwa Mahadi, ni mmoja kati ya vijana ambao wanaandaliwa, wanapikwa kwenye amateur boxing kwa sasa, na tunamtarajia au tunatarajia ugeni wake miaka kadhaa ijayo kwenye professional boxing. Mahadi, nataka kwanza umuelezee mzee wako kama kocha, umemwelezea kama baba, kama kocha ni kocha wa aina gani?
Kama kocha ni kocha ambaye anafanya juhudi, yani akitoa somo anataka kila mtu alitekeleze.
Kwa kivipi yani?
Yani kocha ambaye hataki ile yeye anafanya somo anajifanya style. Yeye hataki. Yeye anataka kazi kazi.
Okay. Na huwa mnapokuwa kwenye mazoezi na anapokuwa nyumbani, kipi huwa kinawatofautisha?
Yeye anasemaga tukiwa mazoezini muite kocha, tukiwa nyumbani nimuite baba.
Kwa mkiwa gym ni kocha. Ishatokea siku umeteleza ukamwita baba gym.
Inatokeaje?
Huwa anasemaje?
Anasema hapa yupo baba yako, hapa ni kocha yako.
Akamwambia hapa haipo babako, ni kocha wako. Ila mkiwa home.
Tukiwa home ndo anaruhusiwa kumuita baba.
Na kwenye upande wa kiufundi huwa ni kitu gani hasa ambacho huwa anapenda sana kuwafundisha mara nyingi mkiwa gym? Yaani kitu gani cha kiufundi ambacho huwa anapenda kukirudia mara kwa mara kwenye ufundishaji wake?
Fundisho yake. Yeye anapenda kusisitiza tuwe na nguvu.
Nguvu. Okay. Kwa naamini kwenye nguvu.
Nguvu na akili.
Nguvu na akili. Naona naamini hivyo vitu viwili, nguvu na akili ya mchezo unayo. Yaani ukijiangalia sasa hivi kwenye muda ambao mzee amekuwa akikufundisha kila siku, unahisi umeweza kuvifanya kwa usahihi hivyo vitu viwili?
Nimewahi kuweza.
Yeah. Unahisi una nguvu ambayo mzee anayetaka na akili ya mchezo ambayo mzee anayetaka unayo. Tangu umeingia kwenye amateur una mapambano mangapi mpaka sasa hivi?
Na mapambano 9.
9. Katika 9 umeshinda mangapi?
Katika 9 nimeshinda 8, moja nimetoa suluhu.
Ilikuwa na zaidi ya 8 ambayo ulitoa suluhu.
Nilivyotoa suluhu mtoto wa Mashari.
Mtoto wa Mashari. Kwa nini ilikuwa ngumu kwako kushinda hiyo pambano?
Nimecheza naye mara mbili, mara kwanza nilipotoa suluhu tukarudiana nikampiga.
Okay, kwa hiyo ya kwanza ilikuwa suluhu. Hiyo ya kwanza ilikuwaje yani?
Ya kwanza nilipokuwa, yani ya kwanza ilikuwa pambano langu la pili kupigana. Nilikuwa sijauzoea ulingo vizuri. Lakini tulicheza vizuri.
Ila kushinda. Na kushinda kwa sababu ya uzoefu.
Uzoefu wa ulingo.
Ukiondoa wewe kutokuwa na uzoefu wa ulingo, ukiambiwa umuelezee ule mtoto wa Mashari, Mashari Junior sio? Utamuelezea vipi? Yaani ni bondia aina gani? So ndo bondia pekee ambaye mpaka sasa ametia doa kwenye rekodi yako. Yeye ku draw. Ni bondia aina gani kwako?
Yeye ni bondia mzuri. Ana akili, ana nguvu kidogo. Lakini sasa hivi hata leo tukirudiana anaweza.
Kwa nini?
Na mimi nimezingatia muda wa mazoezi sasa hivi.
Kwa unajihisi sasa hivi umekuwa bora zaidi ya kukutana naye mara ya kwanza.
Sasa hivi mimi bora.
Kipi hasa ambacho ukijiangalia, yani kwenye pambano la kwanza ambalo ulicheza na Mashari Junior, alafu ukajiangalia na sasa hivi, unahisi ni kitu gani hasa ambacho umekiimarisha sana?
Mara kwanza nilikuwa sina nguvu, lakini sasa hivi nguvu ninayo.
Kwa nguvu pekee unaamini inatosha kumshinda?
Nguvu na akili.
Na akili. Ndo vitu ambavyo umeviongeza kwa sasa hivi kabla baada ya ile fight yako dhidi ya Mashali Junior. Okay. Yes, huyo ni Mahadi Junior, moja kati ya mabondia ambao wanatengenezwa kwenye amateur boxing. Tukizungumza naye of course kuhusu career yake kama amateur boxer, lakini familia yake na maisha yake kwa ujumla ambayo yanaizunguka career yake na mchakato wake mzima wa ukuaji, sababu nafahamu ni kijana mdogo ambaye bado anapitia ule mchakato wa kukua. Sasa huu ni wakati wa kwenda break fupi. Tutakaporejea tutaendelea kuzungumza naye kutokea hapo ambako ameishia mpaka pale ambapo ewe mtazamaji wa Azam TV unapenda kusikia ama kupata kufahamu kuhusu yeye. Yes, tumerejea kutoka kwenye break fupi, na kama ambavyo unafahamu leo hii tuko na kijana Mahadi Junior, mmoja kati ya mabondia ambao wanacheza kwenye ngumi za ridhaa, akiwa kwenye mchakato wa kupikwa hapa nchini Tanzania, na tumezungumza naye machache kuhusu career yake, lakini pia kuhusu familia yake. Lakini moja kati ya mambo ambayo ametuambia ni namna ambavyo anatokea kwenye familia ya watoto wanne, lakini hao watoto wanne ni peke yake ndiye ambaye anacheza boxing, ukimwondoa mzee wake ambaye alikuwa bondia na ni bondia na ni kocha pia wa mchezo wa boxing. Mahad, umetuambia una ndugu watatu, naye ni wanne, sio? Nataka nifahamu kati ya nyinyi wanne ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja, au iko vipi?
Sisi tuko wanne, wa baba mmoja mama mmoja watatu, ambaye dada yangu mimi na mdogo wangu.
Okay. Alafu mwingine
Wa kwanza kakaangu baba mmoja lakini mama tofauti.
nataka nifahamu namna ambavyo mnaishi nyinyi wanne wote. Unaniambia watatu mnatoka baba mmoja mama mmoja, ila huyu mmoja ahamshei mama, sio? Nataka nifahamu maisha yenu kama familia.
Kule Tandika maisha yetu mazuri kwa sababu dada yeye nikirudi shule kama nilikuwa naenda mazoezini nachukua nguo zangu ananifulia. Mdogo wangu akirudi shule anaenda chuo. Kakaangu kule yeye sasa hivi kashamaliza form 4, sasa hivi mjeshi.
Ni mwanajeshi?
Mwanajeshi.
Yaani ndio yuko jeshini au tayari kasha nani?
Yuko jeshini.
Ndio yupo kwenye course, ndio huyo kaka wa kwanza. Okay. Kwa kwenye maisha yenu nyinyi mnaishi kama hakuna matabaka, hakuna nini.
Wapo yule
Yaani hakuna matabaka, yaani mnaishi pamoja bila kujali hamshei mama mmoja na wewe kaka yenu.
tunaishaga pamoja.
Yaani mnavyoishi, nataka nifahamu maisha yenu mnavyoishi nyinyi wanne, mbali na kuwa hamshei baba na mama mmoja, maisha yenu yakoje?
Maisha yetu yule kaka zamani alivyokuwa anakaa pale kwa bibi yake pale, yeye alikuwa anakujaga kututembelea na sisi siku nyingine tunamfuataga kule kumuona.
Kuwa ni fresh, yani hamna nani, hamna changamoto yoyote.
Hamna fresh. Hamna.
Okay, mnaishi kama familia
Kama baba mmoja mama mmoja lakini mama tofauti.
moja. Wakati unaanza kupenda mchezo wa boxing, ulikuwa ukimtazama zaidi bondia gani?
Kipindi hiko nilikuwa namtazama Manny Pacquiao.
Manny Pacquiao.
Kwa sababu yeye alikuwa anacheza mguu kama mimi afu ana speed. Lakini sasa hivi nampenda Gervonta.
Okay. Govinda?
Gervonta Davis.
Ah, Gervonta, najua Govinda. Govinda si mwigizaji wa movie za Kihindi. Okay. Kwa nini Manny Pacquiao?
Kwa sababu Manny Pacquiao zamani alikuwa na speed afu ana mguu wake kama wangu afu tena ana nguvu.
Kwa speed na nini na southpaw, sio kuwa southpaw kama wewe ndio kitu ambacho kilikuwa kinakuvutia kwa Manny Pacquiao. Juzi kapigana hapa kwenye pambano la maonyesho, uliangalia ile pambano Azam Sports 1?
Niliangalia. Kwa raundi tatu. Niliangalia.
Uligundua nini kwenye pambano lake la juzi?
Lakini juzi nimegundua sasa hivi kashakuwa mkubwa, kashazeeka. Kwa hiyo speed ile ya mwanzo alikuwa sasa hivi hana.
Hakuwa nayo, sio? Kwa unaona kabisa wakati umefika wa mzee wetu kustaafu.
Wakati wake umefika, lakini sasa hivi ndo Gervonta Davis.
Gervonta. Kwa nini Gervonta Davis naye?
Na yeye ana nguvu afu tena Mguu wake kama wangu.
Kwa hiyo wewe huwa unawapenda mabondia ambao wanacheza kwenye stance kama ya kwako ya Southpaw.
Afu ana akili. Hata Orthodox nawapenda kina Naoya, kina Canelo, Lakini nikimtazamaga Goventa, namuonaga yeye ndo akicheza nitakiwa nimuige.
Kitu gani hasa ambacho ukimwangalia Gervonta Davis unahisi mimi natakiwa nifanye kitu kama hiki? Kitu gani?
Akili yake ile. Anaweza akakutegesha mtego afu hujui akakupiga.
Okay. Pambano gani la Gervonta Davis ambao ulilitazama au unalikumbuka kwa haraka haraka ambao uliliangalia?
Na Garcia.
Ryan Garcia. Kwenye ile fight nini kilikuvutia kwa Gervonta?
Goventa kitu alikuwa anacheza kama anamuogopa. Yule Garcia akipiga ngumi zake anarudi nyuma, anamgusa, lakini yeye alivyojipa matumaini kama anampiga, wape mwenzake ndo akatumia akili akampiga.
Kamcounter au na body punch moja chini. Okay. Kwa hiyo kilichokuvutia ni ile akili yake na ile mitego ambayo alikuwa akiitega kwa Ryan Garcia. Okay, na kitu kingine ukiondoa hivyo kwa Gervonta,
Goventa ukiondoa hivyo ana nguvu, afu ana huruma.
kwa unapenda mabondia ambao hawana huruma. Wanapenda kuwaumiza wapinzani. Ukimuondoa Gervonta Davis, ukimuondoa, umemtaja Naoya, Canelo na Manny Pacquiao, hapa Tanzania ni bondia gani ambaye anakuvutia sana pia?
Ndo Manny Pacquiao. Kuna bondia wananivutia, kuna baba yangu Beko Stars, Mwakinyo, Twaha Kiduku, Ibrahim Class.
Tuanze na baba yako kama bondia, sio kama kocha, kama bondia. Kipi anakuvutia?
Ananivutia na nguvu, afu na mguu wake sospo, afu ana akili.
Yeah, kwa nini sasa kama wewe
Kama mimi.
unapenda sana nguvu?
Nguvu, bila nguvu utakuwa ukipiga ngumi zako zitakuwa hazina ukali, mwenzako akikupiga ngumi ya kikali anakuangusha, unapigwa.
Kwa hiyo unaamini kwenye matumizi ya nguvu pia kwenye ngumi. Kwa bondia ambaye hana nguvu kwako anakuwa hana mvuto.
Hana mvuto.
Umemzungumza pia Hassan Mwakinyo. Mwakinyo ukimwangalia ni kitu gani ambacho kimekuwa kikikuvutia sana kutoka kwake?
Mwakinyo kilichonivutia kwa sababu naye nguvu anayo lakini haogopaji. Yeye alikuwa anapigana vizuri na mtu anampiga.
Pambano gani la Mwakinyo ambalo unalikumbuka na lilikuvutia?
Alicheza na Malawi sijui Msauzi yule. Akampiga KO akaacha mwenyewe. Akapiga goti.
Lini hiyo?
Kwa muda sio mrefu, ilikuwa juzi kati.
Ya juzi hapa.
Ilikuwa sijui imepigwa Zanzibar ile.
Ah, okay, yule Elvis Aloga wa Ghana. Ah, pambano ambalo lilikuvutia sana kwa Hassan Mwakinyo. Na umemtaja pia Class, umemtaja pia Twaha Kiduku. Class hana nguvu.
Class ana nguvu lakini ana akili.
Ah, okay, kwa
Akikalia mbali na kupiga jabu tu anakudokoa mpaka unatoka damu basi.
okay. Kwa hiyo bondia asipokuwa na nguvu awe na akili ndo atakuvutia wewe. Na Twaha,
Tole pale wewe mwenyewe unamuonaga ana nguvu afu tena ana akili afu arudi nyuma. Alikuwa anakupiga ngumi zake lazima utaacha.
lakini Twaha amecheza fights nyingi sana mfululizo, zaidi ya miaka mitatu au miwili sijaona knockout isipokuwa fight ya juzi. Hii ya juzi ambayo kacheza na yule Muhindi. Ila kabla ya pale ilikuwa fight zake nyingi zinafika mwishoni. Hiyo nguvu yake.
Kwa sababu alikuwa anacheza na mabondia wakali afu wavumilivu alikuwa anacheza nao.
Okay. Kwa naamini hicho ndio kilikuwa kikwazo kwa yeye kushindwa kutumia nguvu au power ambayo yuko nayo.
Lakini akifanya mazoezi akiwa na nguvu ile, akiongeza juhudi, hata mtu akiwa mvumilivu lazima atampiga KO.
Okay. Na mtaani ambako unaishi na unakuwa, nataka unitajie kijana mwingine ambaye wa umri wako kama wewe, ambaye ukimtazama unaamini Anaweza kuwa pengine bondia mkubwa baadaye, na ni mtu ambaye amekuwa akikusumbua gym kwenye sparring ni nani? Amadi.
Amadi Jeyala, Amadi Mbaraka anafanyaga naye mazoezi pale.
Kwa hiyo kwenye sparring pia neno anakusumbua sana.
Anasumbui sana, lakini kwenye mazoezi anaongeza juhudi na aache.
Na kwenye sparring ambazo mmekuwa mkifanya na yeye, huwa ni kitu gani hasa ambacho kimekuwa kikikusumbua kutoka kwake?
Kutoka kwake kitu ambacho kinanisumbua kwa sababu yeye ana nguvu. Kwa hiyo nikitaka kutega mitego akinipiga jabu na ikinikuta na natumia akili nyingine.
Kama ipi akili gani yani? Kudhibiti jabu yake.
Kudhibiti jabu lake, namkalia karibu.
Okay.
Imadi
Ashindwa kukunjua mkono wa jabu. Yeah. Kwa kikaa karibu na kwa
Ndio maana hata nani Ibrahim Kasa akitaka kupigana, akimwona mtu anacheza karibu karibu, anakuwa hachezi mchezo mzuri mpaka mkalie mbali ampige jabu.
Ampige jabu, au sio? Okay. Sasa huyo ni Mahad, umemsikia hapo, lakini Mahad mtu ambaye yuko nyuma yake ni baba yake mzazi. Mzee wake ndiye ambaye anamtengeneza, anampika. Ni bondia, alikuwa akicheza na ameendelea kucheza pia na mpaka sasa, lakini kwa sasa ni mwalimu, ni kocha wa ngumi, amekuwa akiwapika mabondia wengi akiwemo mwanaye Mahadi Junior. Sasa Neutral Corner ya leo hii nataka tukatazame mabondia ambao walianza kutengenezwa na wazazi wao na wameendelea kuwa makocha wao kwenye mapambano rasmi ya ulingoni. Wako mabondia wengi sana ambao walianza kufundishwa ngumi na wazazi wao na wakaendelea kuwa nao kwenye kona zao kwenye fights ambazo wamekuwa wakicheza. Sasa tukatazame Neutral Corner ya orodha hii ya hawa mabondia ambao wanafundishwa na wazazi wao au baba zao. Yes, hiyo ni Neutral Corner na hao ni mabondia watano kati ya wengi ambao walikuwa wakifundishwa ngumi na wazazi wao. Umemwona hapo Floyd Mayweather Junior, baba yake mzazi Floyd Mayweather Senior ndiye ambaye alikuwa alianza naye akiwa mdogo, na baadaye mara baada ya baba yake mzazi kwenda jela, Roger Mayweather baba yake mdogo ndiye ambaye akachukua kijiti na kwenda kumfanya Floyd Mayweather kuwa pale ambako hapo, na wengine wengi ambao wamewatazama hapo kwenye Neutral Corner. Sasa huu ni wakati wa mimi kuagana na Mahadi Junior, na kuondoka kwake inakuwa ni fursa kwa baba yake mzazi ambaye ndio kocha wake kuja hapa pia kuzungumza machache. Yako baadhi ya maswali ambayo mnafahamu, mtazamaji wa Azam TV ungependa kutaka kuyafahamu kutoka kwa baba yake mzazi. Shukrani sana, au sio? Yes, tumerejea na huu ni wakati wa kwenda kuungana na baba mzazi wa Mahadi. Huyu ndiye ambaye anamfundisha Mahadi, ama ndio mtu ambaye yuko nyuma ya career ya Mahadi akiwa kwenye amateur boxing. Mzee kijana, au sio?
Yes.
Niambie mambo anasemaje?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo safi.
Michakato
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
ya kuandaa vijana imefikia wapi mpaka sasa?
Bado napambana. Bado napambana, vijana niko nao, akiwepo kapteni wao Mahadi, nao vijana wengi.
Kwa Mahadi ndo nahodha wa camp.
Ndo kapteni wao sasa hivi.
Okay. Na majina yako matatu
Mimi naitwa Bakari Mohamed Atibu Magona.
au manne hayo?
Manne, Bakari Atibu Magona. Magona.
Muhammad Hatibu Magona.
Magona.
Okay. Nataka kitu cha kwanza nifahamu kile ambacho kilikusukuma kuamua kuwekeza kwenye upande wa kuwatengeneza vijana wadogo. Najua makocha wengi sana wamefocus na kuwafundisha mabondia ambao tayari ni yani wakubwa, yani hakuna yes.
Washakuwa wakubwa.
Lakini wewe umeopt kuanza na watoto udagaa.
Yeah.
Kipi hasa ambacho kilikuwa kiko nyuma ya haya maamuzi?
Yaani kilichonisababisha kuwa train watoto au kuwafundisha watoto kwa sababu ya Mahadi.
Yeah.
Maanake Mahadi kipindi ambacho mimi niko mdogo kama na miaka 3, nilikuwa nikienda jimu anaangania tunaenda wote. Kwa hiyo nikiwa mweka pembeni, mimi nikiwa nafanya mazoezi anachukua vifaa anaenda kupiga piga begi japo mtoto. Sasa nikamwona huyu mbona anapenda.
Nikaendaenda, kuna siku moja nikawa na mechi, nilienda kucheza na Anthony Matiasi. Kwa kweli watu wakasema twende naye, bado mdogo.
Miaka mingapi?
Hapo alikuwa na miaka 3 sasa. Nimeenda naye kule, kwa kweli Mwenyezi Mungu alijalia nilimpiga Anthony Matiasi raundi ya 4. Umeona?
Akaniambia ndio hiyo fight bila shaka sio?
Raundi ya 4 anafika nyumbani, mama baba kaua, baba kaua. Basi tangu siku hiyo akawa anapenda sana kila anapoenda kwenye mazoezi, na ana dada yake huyu, naye dada yake alikuwa naye anapenda sana ngumi. Ilikuwa na waacha nyumbani vifaa, nikiacha nyumbani vifaa mimi nikiondoka, wanavaa wanaanza kupigana. Huyu anapigwa na anapigwa huyu, anadondoka chini, lakini mimi nikimuona kadondoka chini naangalia pembeni.
Wenyewe kwa wenyewe.
Akiamka ali, akasema ehe, kazi ipo. Naambia nyinyi msipigane, nikiweka, lakini basi Mahadi bado akawa asikii. Kwa kweli nimekuja kushangaa, hata siku hiyo nilienda kucheza mechi, juzi tu hapa na Mudi Pesa. Yeye ndo akawa, yani yeye ndo akawa partner sparring, huwezi amini.
Kwamba sparring na
Partner sparring ni yule, hadi padi akawa ananipigisha.
Okay.
Kwa hiyo tangu kipindi hicho nikamwona anaupenda huu mchezo, kacheza cheza pambano zake kama 9. Kwa kweli alitoa suluhu pambano moja tu, lakini mechi zote anashinda.
Okay. Kwa hiyo kilichokusukuma kuamua kuwekeza kwenye hilo eneo ni mapenzi ya mwanao pia kwenye huo mchezo.
Kwenye huu mchezo sawa.
Na wewe kari yako kama bondia imekuwa imedumu kwa muda gani kama bondia?
Kwa kweli mimi kudumu mpaka sasa hivi bado nipo kwenye bado nacheza hata kama nikipata mechi.
Bado unacheza?
Mechi yangu ya mwisho nilicheza na Idrisa Juma, ilikuwa Ubungo Plaza.
Okay.
Mwenyezi Mungu alinijalia nimeshinda. Kwa hiyo mpaka tangu kipindi hicho mpaka sasa sijapata mechi. Lakini kama ikipatikana mechi nacheza kama kawaida.
Na una nafasi kama ngapi kwenye pro
Mimi nina mechi, yani kwa mechi nilizocheza,
ambazo zipo kwenye record?
mechi zangu kama 14 hivi zipo kwenye rekodi.
Okay. Na ambazo hazipo kwenye record
Nyingi. Maana nimeanzia amateur, nimecheza sana mechi za amateur.
nyingi sana.
Yani nilikuwa hasa kwenye amateur nimecheza sana. Na mpaka sasa hivi Mahadi nataka cheze amateur mpaka anapoingia kwenye professional, yani nataka mikanda. Yani hapa watoto wangu wote ninawafundisha nataka niwapeleke amateur. Nataka walete medali kwanza hapa Tanzania, alafu ndo waingie kwenye professional.
Okay. Boxing ni mchezo ambao mchakato wake wa kumtengeneza bondia ni mgumu kidogo, sasa kwenye bara letu la Afrika au kwenye hizi nchi ambazo zinaendelea, mazingira bado sio rafiki sana.
Sana. Sana sana.
Na wewe pia ulipitia kwenye mchakato ambao mazingira hayakuwa rafiki. Kwa nini ilikuwa rahisi kwako kumruhusu Mahadi tu moja kwa moja pap na wewe ingia kwenye ngumi kwenye umri ambao tayari uko nao? Yaani why ilikuwa rahisi kwako kumruhusu?
Yaani mimi sio kama nimemruhusu, yani ukapenda mwenyewe. Kwa sababu kuna kipindi ambacho nilikuwa nimemwangalia kama huyu mchezo ataupenda au hataupenda. Kipindi anatoka Tandika anakuja Manzese Jumamosi. Nafanya naye mazoezi Jumamosi, alafu Jumapili mishale ya saa 9 kabla hajaondoka pale pale Manzese wanakuja watu kumpa sparring. Wanampiga, unajua kumpiga kwa sababu walikuwa kidogo wakubwa wakubwa.
Okay.
Wanampiga analia sana. Nikifika nyumbani basi hivi anampoza poza. Haya bwana, hii hapa utaenda kumpa dadako hela na ya nani ya shule, hii hapa ya kwako wewe. Ila hii ya kwako wewe zaidi kwa sababu yani namtengeneza katika mazingira yale, umeona? Yani kila ikija Jumamosi anasema ah, basi kocha, juzi nilipigwa lakini leo huwezi amini. Leo nitawaonyesha maajabu. Na kweli kumbe kule Tandika akitoka shuleni anaenda anafanya mazoezi.
Yeye mwenyewe.
Mwenyewe peke yake. Ndio nikajua ndio maana kila nikija nikimkuta anabadilika, ndio maana nikasema huyu anaupenda mwenyewe. Na ndio kilichosababisha hadi watoto wa pale Midizini wakawa wakimuona Mahadi, mtoto mbona mwenzetu yuko hivi, basi nao wanaunganika, wanaunganika. Na mpaka sasa hivi nina watoto wengi. Ila kidogo kwa sababu hii michezo inahitaji gharama. Inahitaji gharama, mambo ya vifaa nini nini, iko ndo tatizo. Lakini watoto ninao wengi, karibuni 14. Na wote wako vizuri.
Okay. Na wewe una amini, yaani umeanzia na watoto wa miaka mingapi kuwafundisha?
Yaani kwa hali yangu mimi nilikuwa nayo mtoto hata ana miaka 4. Naweza nikamfundisha mpaka hata kama akikua na kwa iko vizuri, kwa sababu unajua kuwafundisha watoto wadogo kunahitaji uelewa sana, kwa sababu mkubwa ukimwambia jabu anayapiga jabu, akikosea unamwambia bwana lakini mtoto mdogo hata kama akikosea unamwambia safi sana. Sasa sikiza, hii jabu unapopiga usipige hivi, nyosha mkono, hiki kidevu kifiche Na jabu yako, afu mkono usipeleke hivi, peleka hivi. Ukiupeleka hivi tu kidogo tayari ushaziba kidevu.
Yeah.
Haya, japokuwa anapiga hivi, safi safi, unamsifia ili kusudi kesho lazima atabadilika.
Yeah.
Umeona, mtoto ukimwambia usifanye hivyo bwana, angalia, basi anaweza kukuogopa. Hapa mimi namkosea, yani baba atakasirika. Lakini kwanza Mahadi sijamwekea lengo la kusema nikiwepo mazoezini mimi aniti baba. Anambia kocha, kocha, hadi watu wanashangaa, huyu si mwanangu? Mimi ni kocha yake, kwa hiyo lazima anite kocha tukiwa tuko mazoezini. Umeona?
Yeah.
Kocha huyo hapo bwana, glove anazichezea kwenye begi, anapigia vibaya. Ambia wewe usifanye hivyo. Yaani lakini mtoto mdogo kumfundisha kunahitaji sana uelewa. Kwa sababu ukimuelekeza kitu akikosea usimkataze na wala usimfokee.
Yeah.
Inatakiwa mbele safi sana. Jabu unavyopiga hivyo safi. Sasa inatakiwa mara pili ipandishe juu kidogo. Hii lenchi iwe hivi. Na ukishapiga tu wahi kurudisha kwenye, basi anafanya vile vile. Yaani watoto kuwafundisha ni rahisi kuliko wakubwa.
Yeah. Kwa kwako imekuwa ngumu au rahisi kiasi gani tangu umeanza mchakato wa kudili na hawa watoto? Au changamoto gani kubwa ambayo umekuwa ukipitia?
Yaani changamoto kubwa ambayo inayopitia vifaa. Kwa kweli michezo ya ngumi huwezi kujua ngumi kama hauna vifaa. Hata wacheza mpira huwezi kucheza mpira kama mpira hauna. Kwa hiyo lazima kila mtoto awe anavaa glove, huyu glove, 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 haya haina haja ya padi, chezeni tekniki. Sasa kama ukiwa huna vifaa basi hawezi kucheza tekniki. Sasa kipindi kile nimeanza na Mahadi, glove nilikuwa nayo pea moja. Alafu nikawa na watoto wengi sasa wamejaa. Umeona sasa inakuwa vigumu sasa, huyu hapa, huyu hapa, achezeni hivi huyu. Endapo kama ningekuwa na vifaa vya kutosha. Yaani watoto wengi sana wana vipaji hapa Tanzania. 90%. Wengi watoto wana vipaji hapa Tanzania.
Lakini changamoto ni vitendea kazi facility.
Vifaa.
Na ukizungumza kuhusu vifaa, unazungumza kuhusu gloves, mabegi,
Begi, kwanza clip bandage, gram sheet.
padi zile, sio? Okay.
Kwa sababu kama mimi Mahadi nilikuwa na wazo la kuhitaji, yani nilikuwa na wazo kuwa na yeye kama yeye. Sijajua kama watoto wengine watajitokeza. Maana glove nilinunua shilingi 80,000, clip bandage 10,000, gram sheet 10,000. Umeona? Na kuna protector. Umeona kuna head gear, vote nilikuwa nimemwandalia kusudi tu. Lakini sasa wameshajaa watoto, vinahitajika vile vitu kila mtoto awe nacho. Maana huwezi kwa gram sheet ukachwa na wewe umpe mwenzio, hapana.
Yeah.
Lazima ya kwako yawe nayo ya kwake, huyu awe nayo ya kwake, huyu. Hiyo ndo changamoto.
Okay. Lakini mpaka muda huu tangu umeanza na hapo ilipofikia, pengine kuna mwanga wote ambao unauona mbele?
Mwanga nilikuwa nauona mbele kwa watoto nilikuwa nao, lakini bado mwanga wa kupata msaada wa vifaa bado.
Okay.
Lakini kuhusu swala la kwa watoto jinsi wanavyoenda, we acha. Watoto wako vizuri kwa sababu hata juzi kati hapa kulikuwa kuna mashindano yanafanyika kule jeshini. Mimi Lukelo alinipigia simu akaniambia, Beka, bwana naomba vijana wako waje kuonyesha challenge.
Yeah. Lukelo, rais wa BFT, shirikisho la ngumi za ridhaa.
Lazariza. Nikaenda nao watoto wangu, nimeenda na watoto 7, lakini kutokana na muda wakacheza watatu, lakini wote walishinda, tena wameshinda vizuri.
Okay.
Tena hadi wenyewe wamefurahi. Sasa dai bwana watoto wako vizuri. Yaani kwa watoto ninaowatrain mimi kwa kila uzito, yani watoto wengine lazima wataona shughuli ngumu kwa sababu watoto nawatengeneza vizuri.
Kuna clip fulani niliona mitandaoni ya kijana wako Mahadi. Alikuwa mdogo, mnajua na chombo kimoja cha habari. Ilikuwa ni Mlimani TV of course, TV ya chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Nakumbuka.
Akiwa anahojiwa pale, alikuwa ni mdogo sana.
Hapana, na miaka 3 kama na nusu pale.
Alikuwa anasema atakuwa bingwa.
Anataka kuwa bingwa.
Na pale alikuwa kasha kujifunza tayari au bado?
Bado.
Bado.
Bado. Yaani hata ile jambo jingine nilikuwa nampigisha jabu, unamwambia kata, anapiga simu, anapiga pakati. Yaani anaenda, yani bado. Sasa mimi hadi nikaa nimekaa najiuliza huyu alikuwa na maana gani kusema anataka kuwa bingwa?
Sasa tunafahamu kwenye umri kama Mahadi, kijana anapoanza kujifunza funza michezo ya kupigana pigana, lazima kesi zinakuwa nyingi sana pia nyumbani, mtaani.
Yeah.
Kwa Mahadi imekuwa, yani kwa Mahadi hali iko vipi?
Yaani kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Tangia nianze kumfundisha ngumi nililetewa kesi ya kupiga mtu mara moja.
Mara moja.
Mara moja tu. Tena alikuwa kitu kama kwenye darasa la 6 au la 7 ndio niletewa hiyo kesi. Lakini tangia hapo nilipoletewa ile kesi nikamwambia ukipigana tena basi hii michezo tena ndio imekuendea shoto. Sihitaji uje tena huku Manzese kuja kufanya mazoezi, Na sihitaji tena kukufundisha ngumi, na sehemu yote nitakapokukuta unafanya mazoezi basi mimi nakupiga. Basi tangu siku hiyo mpaka leo hajawahi kumpiga mtu. Hajawahi kumpiga mtu.
Okay, kwa discipline yake nje ya gym iko sawa.
Maana ni Kwa vizuri. Na nilimdanganya kwamba mtu yoyote anayecheza ngumi akianza kupiga watu basi kwenye lingi lazima apigwe. Sasa na wewe ulishasema kwamba unataka kuwa bingwa. Sasa ukishaanza kupiga watu huku kwenye lingi lazima utapigwa. Basi ndio yani nimezidi kumtia sumu apigi watu. Hadi mpira anacheza na mtu anaweza akapiga tako lingi licha akabimbilika kwenye mchanga akinuka pale, haya sawa, yani kama akijatokea kitu. Lakini kama angekuwa anasema anaingiza michezo ya boxing pale lazima angempiga.
Okay.
Anachunika kabisa, anakuja hapa kajichuna, baba nimejichuna hapa vipi? Mpira huu imekuwaje? Ambia safi. Hajawahi kuchukua jukumu la kusema kumpiga mtu ngumi. Najua hii michezo yetu ya ngumi ina ibilisi kubwa sana. Yaani kama ukiwa hujatengenezwa tangia utotoni, wewe ni kila dakika kwa sababu hutaki kuonewa.
Okay.
Lakini anaweza akapigwa, mtoto mwizi akaja akampola, akanyamaza kimya.
Umekuwa kwenye boxing tangu ambapo mchezo ulikuwa upo gizani huko, haujainuka kwenye level ambayo yuko sasa hivi, na upo pia sasa hivi kwenye kipindi ambacho mchezo
I say, upo juu.
unanyanyuka. Pengine mtu akikuuliza au mimi nikikuuliza uielezee boxing ya sasa ukifananisha na miaka kadhaa iliyopita wakati mchezo upo gizani, ni kipi hasa ambacho unaona kimetengeneza huo tofauti kati ya boxing ya miaka ya nyuma na sasa hivi?
Yaani kitu ambacho kipindi kile tunacheza sisi amateur, professional ilikuwa haipo kabisa. Yaani ilikuwa ukisikia ngumi za professional mtu hamna anakwenda, unakwenda sana kwenye amateur. Ngumi zilikuwa zinapendwa amateur, zilikuwa tunacheza DDC kule, tulikuwa tunacheza Taifa. Yaani amateur ndio ilikuwa iko juu, lakini professional ilikuwa iko chini. Lakini hapa katikati zilivyoanza professional, mambo ya vyama hivi vya kina Mlundwa nini nini, ilikuwa bado haijajisimika kabisa. Maana kila mtu alikuwa na chama chake kipindi kile marehemu Yasini Abdalla hivi. Yaani ilikuwa kila mtu ilikuwa kila mtu ana chama chake.
TPO, sui TPRC, I mean TPO kwa una PST, sui vingi.
Sasa baada ya serikali kuona Azam wameingia kabisa kwenye boxing, wakaona bora waanzishe rais wa shirikisho la ngumi. Ndio wameanza walikuwa kina Joe Anea.
Kwa maana ya serikali ikaanzisha commission ya ngumi, chombo ambacho kina kuisimamia mchezo kwa ukubwa wake.
Kamisheni ya ngumi. Baada ya kuona Azam sasa wanaanza kuzitolea macho ngumi. Ndo akaja Joe Anea akapiga piga, ikaja akachaguliwa mwingine tena Chaulembo Palasa. Sasa hivi ndo ngumi natumai kwamba mpaka itakapofika mwaka 2020, mimi nina uhakika wa 90% hapa ngumi Tanzania zitakuwa ziko juu.
Na 20 na 30 na 30.
20, 2030. Yaani ngumi zitakuwa hapa Tanzania, lazima mikanda ya WBC itakuja kama alivyokuwa anaileta Fadhili Majia.
Au sio?
Yeah.
Basi useme inshallah.
Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Na mimi nikushukuru pia. Bahati mbaya sana muda ni ukuta.
Umeisha. Basi insha Allah
Lakini hii ni platform kwa ajili Mahad na mabondia kwa ujumla wake.
ya Mahadi
Yani mtu yote ambaye yupo kwenye mchezo wa boxing, basi hapa ni mahali ambako ni nyumbani.
kwa ujumla. Yeah.
Na bila shaka tutakutana pia mara kadhaa huko mbele. Asante sana.
Biiznillah.
Yes, huyo ni baba mzazi wa Mahadi, ambaye pia ni kocha wake kwa upande mwingine, amekuwa akimtrain Mahadi na vijana wengine wengi ambao wanacheza kwenye au wanaandaliwa huko chini kwenye amateur. Baadhi washaanza, baadhi pia wanatarajia kuanza kwenye amateur, na tunawangojea pia kwenye professional boxing pindi ambapo watafanya maamuzi ya kuingia huku kwenye ngumi za kulipwa. Na hapo ndiko ambako kipindi chetu cha Nje ya Ulingo kwa siku ya leo kina tia nanga. Na mimi sina la ziada zaidi ya kukutakia utazamaji mwema wa kile ambacho kinafuata hapa Azam Sports 3 HD.